Naitwa Buikishk Dubai. Naomba kufahamu usahihi wa kauli ya kuwa kama mke hujamuhudumia ndani ya miezi 3 kwa chochote, basi automatically anakuwa si mkeo. Allah awahifadhi classmates. Hili pia naliweka kwenu hapa, na anauliza
Shefumo una ngoma nne umejisemea vijana sasa hivi.
na ndio
Eh bwana, ule utuambie wewe sasa hivi.
Ah. Swali linasemaje?
Anauliza, zipo kauli zinasema kama mke hujamuhudumia ndani ya miezi 3 mutawali hujamuhudumia kwa chochote, basi
Ndio,
Ndoa imekufa
automatically, tena ameandika automatically tika si mkeo.
automatically, imefutika yenyewe. Allahu akbar.
Anasema Allah ahifadhi classmates, anauliza hilo swali.
mashallah, hii inamwachia mwenyeji.
Na mwenyeji karibu.
Shefumo sijui wake zake wanamwangalia na sijui zama anagawa vipi huyu mwamba.
Ndio.
Waislamu, ndoa ya Kiislamu haina expire date. Ndoa ya Kiislamu ni fungamano lililo imara, halifi lenyewe. Habari za kusema mke na mume wametengana mwaka mzima, wanadanganyana mitaani, shoga shosti, miezi 6 hajakugusa, miezi 6 hajakuhudumia, shosti, ndoa imekufa. Shosti, utakufa wewe. Ndoa ya Kiislamu haifi, ina roho ngumu kweli kweli, haina expire date. Mume asipomhudumia mke hata miaka 10, ndoa ni sahihi, lakini mume ameingia makosani, amechuma madhambi mengi sana, na atakwenda kuulizwa siku ya Kiyama. Kafa bilmar'i ithman an yudayia man yaul. Bwana Mtume anasema yatosha kabisa mtu kuchuma madhambi pindi anapotelekeza familia inayomtegemea. Na hata mke na mume wakitengana miaka 10 bila kuingiliana, bila ya huduma, ndoa bado ipo. Mashosti, msidanganyane. Ndoa ya Kiislamu, ndugu Kehemba, ili ife yenyewe, mosi, talaka ambaye anaimiliki mume ndo anaitoa.
Na ndio, ndio,
Pili, khulu ambayo mke anajivua mwenyewe kwenye ndoa, anarejesha mahari au badili ya mahari, anaelewana na mume, chukua mzigo wako huu, niache. Anachukua mzigo, anatamka nimekuacha.
ndio,
Au tatu, fashu, kadhi aivunje ile ndoa. Nne, mmojawapo artadi, atoke katika dini ya Uislamu, automatically imekufa. Tano, mmojawapo afe, ndoa ishakufa. Kinachofuata hapa ni kukaa ela tu miezi 4 na siku 10, lakini hajakulisha miezi 3, shosti imekufa tu yenyewe. Nyinyi mashoga, hii dini mmesomea wapi? Mbona mnakuwa yani, siku hizi kuna mamufti ambao ni mamufti mashosti na mashoga, nao wanatoa fatwa zao mitaani, wanadanganya kina mama wa Kiislamu. Hapana, ndoa ya Kiislamu iko pale pale, mume anapata dhambi, atakwenda kuhukumiwa siku ya Kiyama. Kwa nini hukumlisha hukumvisha mke wako na watoto wako kwa muda wa miezi 3, lakini ndoa kwa pale pale. Sasa wanawake, ukiona mwanaume akuhudumii, miezi imekatika, hakuna unyumba, hakuna chakula, nenda kadai talaka. Ukikaa tu shosti imekufa yenyewe, haina expire date. Habari ya kufa yenyewe haipo. Ndoa ya Kiislamu ina umri mrefu kweli kweli.
ndio. Shukran sana, jazakallah khair.
Asante.